Naam, karibu sana kwenye kipindi chetu cha GFD. Bonjour à tous. Kwa nyinyi ambaye mnatufuatilia, leo ni miongoni mwa siku muhimu sana, ni miongoni mwa siku adhimu kwa sababu tupo na mgeni wetu rasmi. Na mgeni wetu ni Bwana Hilaire Nahimana Hilaire. Ni mgeni wetu ambaye ana uasilia wa Burundi na Senegal. Ni kijana ambaye anapiga soka kuanzia miaka hiyo mpaka sasa. Ni kijana ambaye alibelieve katika ndoto zake mpaka hapa ambapo anafikia kwa sasa. Ameshaweza kuona kwamba maybe in the future anaweza akatokea kuwa kitu ambacho ni cha muhimu. Wewe ambaye unatufuatilia unaweza ukakaa na sisi katika dakika zetu chache hizi ambazo tutaweza kuongea kwenye hichi kipindi chetu ili uweze kupata faida, ikiwa na wewe una ndoto kama yeye ama huku ambapo yeye alipokuwa miaka kadhaa iliyopita, uweze kuona kwamba kila kitu kinawezekana. Si mwingine ni Bwana Hilaire, tupo naye hapa. Tutamuuliza kuhusiana na career yake ya football, ameanza kucheza mpira lini, ameanza kucheza mpira wapi, ili aweze kutuhadisia kuhusu hayo yote. Bila kuwachosha, ningependa kuchukua fursa ya kuweza kumpa nafasi pia na yeye aweze kujitambulisha, yeye ni nani, amezaliwa wapi na ameanza kucheza mpira lini. Karibu sana ndugu yangu Bwana Hilaire.
Asante sana.
Yeah. Watu wanaotufuatilia wanapenda wamfahamu Hilaire ni nani, ameanza kucheza mpira lini, imekuwa ni wapi?
Naitwa Nahimana Hilaire.
Okay.
Nimezaliwa Burundi, Bujumbura, Buyenzi.
Okay.
Nimekuya Bwiza na Buyenzi.
Okay.
Nimeanza kujihusisha na mambo ya soka nilipofika Buyenzi, nilipokuwa mdogo sana.
Okay. Okay.
Kundaangwa. Nimeanza kujihusisha na soka kupitia kwenye mpira wa masashe.
Okay.
Na baadaye watu wameona kipaji changu na wakaniaminisha kuwa naweza nipambane niendelee, na nikakuwa hivyo hivyo na ndoto za kuamini kuwa naweza nikafika popote kutokana na kiwango changu na watu kuniaminisha na kunisupport.
Sawa sawa Bwana Hilaire. Kwanza mimi ningependa kujua kipindi unaanza kucheza mpira, ulikuwa unaona kwamba mpira unaweza ukawa ni miongoni mwa ndoto zako in the future, ama ulikuwa unacheza mpira tu katika hali ya kujifurahisha?
Kuhusu mpira haikuwa hata mawazo yangu, sababu ningali naishi Bwiza, ningali mdogo sana. Nimekuwa Ramasel de Bale wa basket, mpira wa kikapu wa Urunani.
Ah, basketball.
Basket ya Urunani.
Ah, Urunani, ya.
Nimekuwa naokota mpira na mkubwa wangu.
Okay.
So nimeanza kucheza mpira mimi ningali nafika Buyenzi vizuri vizuri, ndio nimeanza kujihusisha na mpira, na kama nilivyokuambia hapo awali ni watu ndio wameniaminisha kuonyesha kama unaweza, unacheza vizuri.
No. Okay.
Na nikaanza kujiungaunga na matimu ya vijana wadogo wadogo hivyo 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 ndio nikaendelea.
Hello. Asili ya Buyenzi kuna mpira wa mashashe. Vijana wengi pale sawa na situation ya Buyenzi wanaanza kucheza mpira katika mpira wa masashe. Unaona, wamejitengenezea wenyewe, wanaokota shashe moja moja mbili tatu mpaka wanafikia kutengeneza mpira.
Naam. Naam.
Je, mpira wa mashashe ndio miongoni mwa mipira ambayo na wewe umeanza kucheza ama wewe umeanza kucheza kabisa mpira ambao uko very professional?
Tumeanza mpira wa masashe, tulikuwa na tunaita maligi ya kuitiana mabarabara, unajua barabara ya sita tunaitiana barabara ya saba, tunapambana vijana kwa vijana, na baadhi ya hapo tukicheza mechi ya hivyo ndo inatokea kuna watu wakubwa wako wanaangalia mechi wanakwambia huyu mtoto ana kipaji, ana kipaji, hivyo hivyo ndo tukajikuta tu, yani tunaanza kubelieve kuwa tunaweza kucheza mpira kama wachezaji wengine, na tukasogea hivyo hivyo mpaka gisi tukapata chance ya kuchezea kipe za watoto mipira ya ukweli sasa.
Mnacheza baina yenu.
Wakatuzia maviato tukaanza kucheza hivyo hivyo, ndo tu mwakili zetu mindset ya kuwa wachezaji ndo ikakuwa sasa, sababu ukicheza masashe ni kufurahisha tu, ufurahi kama kila mtoto anavyotamani kufurahia.
Yeah. Yeah. Na ulivyokuwa unacheza mpira sasa hizo zama, kuna watu walikuwa wanasema ah, huyu kijana atafika mbali, ama ulikuwa kabisa katika yani watu ambao hawana kitumaini namna ulivyokuwa unacheza mpira ungali mdogo?
Siwezi kusema ndio, sababu nakumbuka ningali nacheza mpira ningali mdogo sana, kulikuwa vijana wengi sana wanaocheza vizuri kuliko mimi, na cha kushangaza hata mimi nilikuwa nacheza, naweza kuita lateral, nilikuwa nacheza kwenye side ya nyuma, na kuna vijana wengi sana walikuwa kivyangu mimi mwenyewe naona tumaini huyu ni mchezaji anaweza kuwa mchezaji mkubwa mbeleni, na kulikuwa na wachezaji wengi wadogo wana kiwango cha juu kwangu mimi. Nimekuwa nacheza tu juu ya kufurahi, lakini sikuwahi kuwa na ndoto ya kusema naweza nikatoboa kwenye mpira sababu kuna watoto nilikuwa naona vipaji vyao ni vikubwa sana kuliko changu.
Hapo hapo. Kwa sasa wewe mpira ni miongoni mwa sehemu yako ya maisha.
Naam.
Ni lini umeanza kuona kwamba la hapa mpira sasa inaelekea kuwa kwamba ni sehemu yangu ya maisha ama inaelekea kuwa ni kitu ambacho napaswa kuwa serious nacho?
Naweza kusema ni kipindi niko huku Ufaransa. Kipindi niko huku Ufaransa.
Okay.
Kwanza nimefika kwenye klabu ambayo nilikuwa nacheza na ndugu zangu na tungali tunafika, nikafanya jaribio, kocha akanipenda na akanitengenezea tunaita licence.
Okay. Okay.
Nikafanywa licence na nikawa tayari kucheza match official. Ndo tokea siku hiyo nimekuwa siamini, sababu nimefika kwenye dunia nyingine, mazoezi yenye nilikuwa nafanya nyumbani na yenyewe nafanya hapa nilikuwa ni tofauti sana.
Mengine ya. Mimi nina swali hapo hapo. Nina swali hapo, swali langu ni kwamba umetoka Burundi, sawa?
Naam.
Umefika Ufaransa. Ni kwanza hapa kuna mabadiliko makubwa, yani kuna tofauti. Alafu wewe umefika kwenye timu ukafanya mazoezi na hapo hapo timu ikaweza kukupasisha na kukufanyia lisansi, ukawa umeingizwa kwenye kikosi rasmi.
Naam.
Na nataka nijue ni motivation gani ambayo umekuwa nayo mpaka ukaweza kupass tu kwa mara moja bila kufeli kwenye hiyo timu ambayo imekuwa ni timu yako ya kwanza hapa Ufaransa.
Naam, cha kwanza ndugu zangu wamenielekeza sababu wamenitangulia huku. Wamenielekeza kule tutaenda, unapaswa kucheza hivi, unapaswa kufanya hivi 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 ili kocha akupende. So kama kijana napaswa kufuata ushauri wa walionitangulia, wa ndugu zangu vijana wenzangu, ili niweze kufanikiwa. Kama ni talent, nimekuwa najua niko na talent, so cha kufuata nilikuwa ni kusikiza ushauri na kutumia kama fursa ushauri walionipa ili niweze kufaidi. So nikafika kule nikacheza namna walivyoniambia na kocha akapendezwa na gisi nimecheza. So
Umeanza kucheza mpira ukiwa na miaka mingapi?
naam. Kwenye career yangu ya mpira nimeanza kucheza mpira ningali mdogo sana, nilikuwa na umri wa miaka kama 6 hivyo. Nilikuwa na watoto wenzangu na nilikuwa mpira wa masashe.
Tunavyozoea kwa nyumbani, wazazi wengi hawapendi kuwasapoti watoto wao kucheza football. Wazazi wanapenda watoto waende shule, wafuatilie masomo yao kwa ajili waweze kujitengenezea future yao ama nani future yao. Sasa wewe ulikuwa una manage aje hii situation ya kwenda kucheza mpira na kifamilia huku, hii imekuwa inakaa aje upande wa wazazi?
Naam, kuhusu hilo nimekuwa napangiwa muda maalum kwa sababu ya kucheza mpira na watoto wenzangu na muda maalum wa kurudia nyumbani kuoga na kupumzika kwa sababu ya kujisomea. Nimekuwa tunasubiri mechi ikiisha, juu panikuwa mechi za wakubwa kundaangwa, zilikuwa zinaisha kama mida saa 12, tulikuwa kama na nusu saa au dakika 40 za kucheza mpira wa masashe.
Okay.
So ilikuwa ikienea kama saa 1 usiku hivyo nilikuwa napashwa niingie nyumbani sababu ya kuoga na kujisomea. So kwa wazazi wangu walikuwa wanipatia muda wa kucheza, japo walikuwa mwingi sana, lakini kivyangu mimi hawakuwa wananibana kuhusu kucheza, na ni baadhi ya kitu ambacho kimenifanya nione kuwa naweza nikacheza mpira sababu hawakuwa wananibania.
Yani wazazi walikuwa wanakusapoti kwenye mpira wako ukienda kucheza na watoto wenzako, ili mradi tu yani tabia yako nyumbani, mambo yako nyumbani yawe yamekaa sawa.
Ya, na nisichelewe kurudi, nisirudi usiku sana. Sawa, kama nilivyokuambia nilikuwa nawekewa muda, muda ukifika babangu anakuja uwanjani ananitoa ananibeba nyumbani.
Sawa sawa. Hapo tuko tunaongea ni mambo ambayo yamepita miaka kadhaa kwenye nchi yetu ya Burundi.
Yeah. Yeah.
Leo tunaongea na wewe umeshakuwa mtu ambaye upo Ufaransa rasmi. Ulipofika hapa Ulaya, sawa?
Naam.
Ulifikia kwenye niveau gani na ni nani ambaye amekuconnect katika timu yako ya kwanza ambayo umeanza kuchezea hapa Ufaransa?
Nilipofika hapa kulikuwa na ndugu yangu Evra na vijana wenzangu kama Kasim, Salimu, walikuwa baadhi washafikia kwenye timu na wanacheza.
Yaani wenyewe walikuwa wanakutaniwa rasmi wanacheza kwenye hiyo timu.
Ya ndio wanakutaniwa kwa hapa Ufaransa wanacheza kwenye hiyo timu, na nimekuwa na ndugu yangu Bamema amenipa viatu vyake, botini zake, siku ningali nafika siku ya kufuatia nikaenda kufanya mazoezi kwenye timu ya kina Kasim na Salim.
Okay. Okay.
So kabla ya kwenda wakanielekeza ninavyopashwa kujishika kule, comportement, ninavyopaswa kucheza ili nionekane kama wao, nionekane vizuri na niweze kupata bahati nafasi ya kujiunga kwenye timu yao.
Na sasa hapo tunasikia kwamba amekuconnect Evra amekuconnect, na katika hiyo timu amekuconnect, palikuwa panakutaniwa kama wakina Kasim, Salim wanakutaniwa wanacheza kwenye hiyo timu. Wakakupa ushauri ya kwamba kitu cha kwanza cha kuzingatia hapa Ufaransa ni discipline, tabia nzuri ili uweze kumvutia kocha na aweze kukupa ushirikiano wa kuwa pamoja naye.
Yeah.
Nataka nijue siku yako ya kwanza umefanya mazoezi kutoka Burundi, Buyenzi, umefika Ufaransa katika timu ambayo ndio uko mpya, hawana matumaini na wewe, hawakufahamu, lakini unataka kuapprove kwenye upande wa tabia, mpira wako. Siku yako ya kwanza kwenye hiyo timu imekuwa vipi?
Siku yangu ya kwanza naweza kusema imekuwa siku nzuri sana sababu nimecheza na ndugu zangu na nilifanyia kazi kile walichonielekeza na nimejikuta imekuwa kawaida na imekuwa rahisi sana kwangu kujiprove kwa kocha kuwa nafaa kujiunga na timu yao.
Kwa kocha, okay. Na timu yake. Na hiyo siku ya kwanza alikupasisha ama alianza kwanza kukuvunja nguvu kuonesha kwamba kipaji chako bado au yani imekuwa aje upande wa kocha yeye?
Ndio. No, siku ya kwanza ndio siku ambayo kocha ameongea na ndugu zangu Kasim na Salimu akamwambia nafaa kubaki kwenye timu na anapashwa kunifanyia lisansi ili baada ya wiki moja wiki mbili niweze kucheza mechi officiel. So naweza kusema hiyo siku yangu ya kwanza nimetumia discipline kwa mazoezi, nimefika kwa muda, nimeheshimu wachezaji wenzangu, nimetumia nguvu zangu zote na nimefuata walichonielekeza ndugu zangu nitakavyocheza, ili japo haikuwa rahisi sana kucheza kama wao, sababu nimegundua kitu kuwa nilivyokuwa nacheza nyumbani nilikuwa najiona kuwa niko bora, sababu mpira wa kule na huku nikagundua kuwa sio tofauti sana, lakini kuna utofauti.
Nini tofauti? Yeah.
So kuna vitu nimefurahia sababu ndugu zangu wamenielekeza fanya hivi fanya hivi, so ikawa rahisi kuweza kucheza vizuri.
Mimi nataka nigusie hapo hapo. Nataka uniambie siri ya mafanikio. Yaani career yako kutoka Burundi kufika hapa Ufaransa, mara hiyo hiyo mara ya kwanza umefanya test kwenye timu na hapo hapo umepita. Kipi ulizingatia kuanzia yani career yako kiburundi mpaka mara ya kwanza kwenye hiyo timu? Yaani ni kitu gani ambacho wewe umezingatia hata kijana akiwa bado yupo Burundi hajui kesho atakuwa nini, anapaswa kwenda kwenye mwenendo gani ili aweze labda ku prove like the way ulivyo prove kwenye hiyo timu.
Ya, cha kwanza naweza kusema ni kupokea ushauri, usiangalie kijana ni wa miaka yako au unamshinda miaka. Cha kwanza mtu akishakutangulia nafasi, akitangulia nafasi inabidi usikie ushauri wake, sababu kuna vingi anajua kuliko wewe, japo unamshinda umri au uko mdogo kwake.
Okay.
So kitu kingine ni kuangalia sehemu uliopo, yani wanacheza namna gani na wewe unapaswa kucheza namna gani, sababu ukiangalia watu wengi wanifahamu, nimekuwa ni mchezaji ambaye nataka niwe na mpira muda mwingi, nipige chenga sana, na kwa Burundi nilikuwa inavutia watu wengi, na kivyangu nilikuwa naona ndio mpira sahihi, sababu umekuwa unacheza una enjoy, sababu unajua ukimpiga mtu korosi unafurahi.
Yeah.
Lakini nilipofika huku ndio kitu cha kwanza kumbuka, ndugu zangu wameniambia hicho sifanyi, fanya kidogo sana, cheza rahisi, tunakujua ukicheza rahisi na mamovement mengi utacheza vizuri, na chenga utapiga, lakini isiwe sana. Na ukiwa unapiga chenga angalia hapo unapigia chenga, angalia side iwe ni sehemu yenye faida. So nikafanyia kazi vyovyote na nikakutana vitu vimeenda vizuri kutokana na ushauri wao.
Ninavyokutazama unaonekana kama mchezaji mjanja mjanja sana, na napenda kujua uhusiano wako na wachezaji wenzako ukiwa uwanjani ama nje ya uwanja. Inakuwa ipoaje upande wako?
Ya watu wengi huwa wananiambia kuwa niko mjanja mjanja. Na nje ya uwanja kwanza unachosema ni kweli, nikupongeze kwa
Kwa kuligundua hilo.
kuligundua hilo, sababu tunapokuwa tunajiandaa na mazoezi, naweza kuwa na densi, kwenye vestiaire, naweza kuwa nachokoza wachezaji wenzangu, ndo napata vibe na nakuwa niko na mood nzuri, lakini tutakapoanza session ya mazoezi huwa nakuwa serious.
Okay.
Na siku ya mechi huwa ni zaidi, sababu kabla tujapanda basi tunafika kwenye club house, tunaongea, labda tunaangalia timu pinzani inavyocheza. Sa ule muda wote nakuwa natamani yani niwe funny funny, nimchokoze mtu, nimshtue mtu, yani nimkasirikishe mtu, nakuwa inanipa furaha na inanitoa hata uoga wa mechi.
Uko very funny yani, unawashtua shtua wenzako yani. Okay.
Lakini at the same time nakuwa niko concentrate na mechi.
Na kinyume na hiyo timu yako ya kwanza ambayo umefikia kwa sasa yani kutoka kwenye hiyo timu unaweza kuwa umeshacheza kwenye klabu ngapi ama kwenye timu ngapi mpaka sasa, na ulishawahi kutafutwa na zingine timu kubwa kubwa labda kwenda kufanya test na kadhalika?
Naam, tokea timu ya kwanza Roubaix, Olympique Club Roubaisien, nimetoka sikufanya hata miezi 4.
Okay. Okay.
Kuna klabu ikanichukua ya Armentières, sababu nimehamia kwa hiyo mji wa Armentières, nilikuwa naishi huko na nilikuwa ni mbali kidogo. Tumecheza mechi ya kirafiki na Armentières, ikanichukua nikahama timu. Na baada ya Armentières sikufanya miezi 2, kuna timu tena ya Lambersart ya daraja la juu kuliko Armentières ikanichukua tena, nikacheza huko miaka 2. Kutoka huko miaka 2 nikahama nikaenda timu nyingine Mons-en-Barœul,
Okay.
nikapandisha timu kwenye daraja la national, daraja la kwanza la vijana.
Na national kiburundi Burundi inaingia upande kama daraja la ngapi?
Inatofautiana sababu huku kuna national ya vijana na national ya wakubwa.
Na national ya wakubwa. Okay.
So naweza kusema ni daraja la kwanza la vijana
Daraja la kwanza la vijana.
ya ndo national team, national league.
Okay.
Alafu nikatoka hapo, kuna timu ikaninunua ya FC Rouen, nikahamia eko. Pakatokea changamoto ya shule sababu niko mwaka wa mwisho na kule pakupatikana sehemu ya section inayofanyia shule formation genre haikupatikana, ikabidi nirudie kwenye timu yangu ya zamani ambayo ni FC Mons ili kwa kuendelea.
Okay.
Na kuhusu majaribio kwenye timu zingine nishafanya Dunkerque, ni timu ya daraja la pili
Hapa Ufaransa.
hapa Ufaransa. Nimefanya majaribio na nikafanya hiyo FC Rouen.
Okay.
Ndio.
Umefika hapa kwenye klabu yako ya kwanza mwaka gani na umeshafanya miaka mingapi na kwa sasa, na ulipita katika klabu gani na klabu gani mpaka sasa?
Nimefika hapa Ufaransa 2022 na nishacheza klabu 4 tofauti.
Okay.
Yeah.
Na Dunkerque ilikuwa ni timu ya division ya ngapi?
Dunkerque ilikuwa ni inacheza daraja la pili hapa Ufaransa, lakini nimekwenda kufanya test na ekipe yao ya chini, yani team B.
Timu B ya Dunkerque.
Yeah. Yeah.
Ni utofauti gani ambao uliona katika timu ambazo unazoea kuchezea na hiyo timu ambayo umekwenda kufanya test ambayo ni timu B ya Dunkerque?
Kwanza awali nilikuwa nifanye na team C. C tunaita under 19 huku, yani under 19 national, lakini nilipofika kule nikashangaa ya I19, nikashangaa nafika kule zoezi ya kwanza nikafanya na under 19, zoezi tatu za kusalia zote nikafanya na equipe B, na changamoto ilikuwa kubwa kubwa sana kidogo, sababu kuna uzoefu fulani, kuna capacity fulani, ukichelewa na mpira sekunde 3 4 washauchukua, yani inabidi uwe makini sana.
Yani I19. Okay.
Tofauti imekuwa kubwa sana kutokana na uchezaji wetu sisi, hakuna kasi nyingi, lakini kwenye division kama hiyo ndio fanyia eco trial kulikuwa kasi nyingi na utofauti ulikuwa mkubwa sana kiukweli.
Yani turudi sasa hapa kwenye timu yako rasmi ambayo unachezea kwa sasa.
Naam.
Na nataka kufahamu the way unavyochukuliwa kwenye timu yako. Hilaire ni mchezaji gani? Ana uhusiano upi na kocha wake na wachezaji wake? Na Hilaire ndio nahodha ama kapiteni wa timu, ama Hilaire position yake imekaa vipi kwenye timu yake ya sasa?
Kuhusu kwenye timu yangu na mahusiano mazuri sana na kocha, sababu
Na inaitwa aje kabla sijakata kauli?
Inaitwa FC Mons-en-Barœul.
FC Mons-en-Barœul.
Ya, ni mji wa Mons-en-Barœul unaopatikana Ufaransa.
Okay.
Kwanza nimshukuru kocha wangu sababu nilipotoka huko Rouen, nilipokuambia nilipata changamoto ya shule na nilipofanya trial nilikuwa sina timu, so akanichukua tena akaniambia hapa ni nyumbani kwako, unaweza ukarudia ukacheza
Mayo Mont-en-Barœul, okay.
Mont-en-Barœul. Ili mwaka uishe, mwaka kesho angalie utakuwa na project gani. So ni mtu mwenye naheshimu sana na ananipenda sana, na kwenye timu yangu mi ni nahodha.
Okay.
Ni nahodha lakini kuna nahodha wengine, lakini mechi nyingi huwa navaa nahodha na huwa sometimes anabadili kutokana na yeye kama yeye anavyotaka, anavyojisikia.
Anavyotaka. Yeah. Mimi ninavyosikia hapo nasikia kwamba kwanza ni mchezaji ambao unaaminiwa na timu yako, kwa sababu mpaka mtu apewe unahodha inakuwa sio kitu chepesi. Kitu gani ambacho huwa unazingatia kama nahodha wa timu ili uweze kuwa mfano mzuri kwa wachezaji wenzako?
Kwanza wachezaji wenzangu wananipenda sababu niko fani kama ulivyoniambia.
Okay.
Niko fani na wote, sina adui, sijawahi kugombana na yote kwenye timu sababu huwa nawatania, huwa niko serious. Na muda mwingine huwa najituma sana sana kwenye mechi na kwenye mazoezi mpaka kumwaminisha kocha kuwa napashwa kuwa mfano, napashwa kuigwa yani.
Unaweza.
Lakini ukiangalia vipaji, kuna vipaji vingi kwenye timu yangu, but mwenendo wa tabia yangu na heshima yangu kwake na kwa wachezaji wengine nafikiri ni baadhi ya kitu kinacho msukuma kunipa unahodha.
Na navyojua kwenye ulimwengu wa soka panakuaga kupambania post. Yaani ili kocha aweze kuwa na confiance na wewe uingie katika wale wachezaji ambao wanastahili kuanza uwanjani. Wewe katika hii timu hili swala la poste limekuwa vipi? Mara ya kwanza ulipofika umefikia kabisa ukaanzishwa katika wachezaji ambao watakaoanza uwanjani, ama ulikaa benchi kwanza, ama imekuwa vipi kwenye upande wa posti wako? Na poste yako huwa ni poste gani kawaida?
Kwanza swali lizuri sababu hilo swali lina souvenir ndani yake kwangu.
Okay.
Kocha huyo mwaka alionichukua mimi, nimekuwa niko kwa hiyo timu inaitwa FC Lambersart nilivyokuambia. Ameniita nije kusaidia timu sababu timu ilikuwa inapambania kupanda hilo daraja la National League under 17.
National League. National League under 17.
Yeah. Akaniita nikafanya trial. Kwenye trial nilikuwa ni mechi ya kirafiki na timu inaitwa FC Arras.
Okay.
Nikafika, alhamdulillah, Mungu akajalia nikafunga goli, nikatoa pasi ya goli kwenye mechi ya kwanza ya kirafiki.
Kwenye hiyo mechi ya kwanza
So nikamwaminisha kocha kuwa nafaa kusaini kwenye timu yake. Ilikuwa ni phase retour. Nikatoka kwenye timu yangu nikaja kwenye phase retour kwenye timu yake, japo ilikuwa matatizo, timu yangu nilikuwa haitaki kama nitoke, wakaniomba nakumbuka fidia ya euro 600 ili waniruhusu nitoke. Bikawa virefu, kocha wa hiyo timu ananitaka ndo akawasilisha barua kwenye FFF, shirika la mpira wa Faransa.
wa Ufaransa ya
Ndo shirika la mpira wa Faransa likaamua likasema sina hatia na ruhusa ya kuhama timu kama wachezaji wengine. Ndo nikaenda kwenye Mons, alafu huo mwaka tukapandisha ekipe mdaraja lingine la under 17, na ilikuwa mara kwanza kwenye historia ya timu yetu kupanda kwenye hilo daraja la national team under 17.
kwenye hiyo ya under 17. Ya, sasa hapo mimi narudi upande wa hilo daraja ambalo mmepanda la under 17, na ni timu gani ambazo mnakutana nazo katika ligi lenu? Mnacheza na timu gani tofauti tofauti ambazo huwa mnachuana nazo katika baadhi ya mechi zenu ambazo huwa mnacheza kwenye ligi?
Panikuwa timu kama zote za vijana ambazo timu zao kubwa zinacheza daraja la kwanza. Kulikuwa na RC Lens, kulikuwa na LOSC Lille, kulikuwa na Stade de Reims, kulikuwa na Paris Atletico, kulikuwa na Ajaccio, kulikuwa na Gazélec, kulikuwa na Red Star. Ni karibia timu 8 9 zinazocheza daraja la kwanza na la pili timu zao kubwa.
Na hii nani Paris Saint-Germain wenyewe haikuwepo kwenye hilo ligi, ipo kwenye kundi lingine.
Paris Saint-Germain ilikuwa kwenye kundi lingine. Yeah.
Ni changamoto zipi ambazo huwa unazipitia pale ambapo mnakutana na timu kubwa kubwa, timu kama Paris Saint-Germain, timu kama Monaco, timu kama Marseille, timu kama LOSC? Hizi timu ambazo zipo kwenye daraja kubwa, ni timu ambazo zishatengeneza historia ya Kiufaransa, alafu nyinyi mnaenda kukutana na timu za vijana wa chini, yani vijana wadogo, lakini ambazo zina wakubwa wao ambao ni timu ambazo ziko na organisation nzuri ambayo imekaa sawa kimpira. Nyinyi kama nyinyi, ni changamoto zipi ambazo huwa mnakutana nazo mkikutana na timu kama hizo?
Tukikutana na timu kubwa kubwa ambazo huku tunaita ni professionnel, kwangu mimi binafsi mimi huwa nachukulia kama moja ya opportunity kwenye maisha yangu mechi kama hizo, na ukiangalia mechi ambazo nilizofunga, ukiangalia kwenye application ni 90% mechi nilizofunga mabao ni timu hizo kubwa kubwa, sababu ni timu kama natumiaga 70% napashwa kutumia 100%.
Okay. Hizi timu kubwa kubwa.
Ukiangalia mfano mechi ya kwanza tumecheza na Stade de Reims, nimefunga goli na nimetoa pasi ya goli.
Na hii Stade de Reims ina timu yao kubwa ya iko Ligue 1.
Ya enza daraja la kwanza hivi imeshuka la pili.
Okay.
Ukiangalia mechi ya Lille tumeifunga,
Na LOSC na yenyewe ni timu ambayo iko Ligue 1.
ya iko daraja la kwanza tumeifunga mechi ya aller, ya tumefunga mechi ya aller katufunga mechi retour.
Yaani mmefunga vijana wao sasa.
Ukiangalia mechi ya Red Star nimefunga, ni timu ya daraja la kwanza. Ukiangalia Stade de Reims mechi retour nimefunga goli mbili mwenyewe. Sababu hiyo yote nataja magoli sababu ni kuonesha ni kiasi gani huwa na kuwa focus na natumia nguvu zote kwenye mechi kama hizo, sababu ndio mechi zinakufanya uonekane, ndio mechi zinakufanya upate opportunities. So kivyangu mimi sio mechi zinazonipa sana uoga. Mechi zinazonipa sana uoga ni timu ambayo unakutana na vijana ambao mnaonanaga mtaani, mnacheza, unajua huyu anacheza hivi hivi, sababu wa vijana wa timu kubwa kubwa tuonanagi, so haujui kisi anacheza na kufanya focus sana.
Mtaani amonanaji ya
Na huwa siwezi kusema kuwa mechi na timu kubwa kubwa ni mechi rahisi, ni mechi ngumu sana kwetu, lakini naweza kusema ni kama timu yote inakuwa inachukulia kama ndo bahati kwao, so inakutana tunatumia nguvu nyingi na kukutana bahati nzuri tunafanikisha kufunga baadhi ya hizo mechi au kugawa au tunafungwa, lakini sio rahisi kama timu zingine.
yeah. Kutokana na uwezo wako unavyocheza uwanjani, unaonekana una kalite nyingi. Ningependa kujua una uwezo wa kucheza poste ngapi uwanjani?
Uwanjani naweza kusema na uwezo wa kucheza posti karibuni 4.
Okay.
Na hiyo yote imetokana na kucheza kwenye timu tofauti, sababu kila kocha anakuchezesha ambapo anaona unafaa.
Anaona unafaa ya.
Naweza kucheza katikati kama midfield namba 8, naweza kucheza kama namba 10, naweza kucheza kama winga wa kushoto, naweza kucheza kama winga wa kulia, naweza kucheza kama 4F tunavyoita namba 9 asiyebaki kwenye poste yake, yani naweza kucheza namba 9 wa kuzunguka zunguka.
Okay. Okay. Kwenye yeah. Yeah.
So
Na hapo hapo navyojua kwenye football kuna namna wanawagawa wachezaji, yani wanampa mamlaka mtu fulani, wanasema kwamba kwenye swala la penalty tunataka mtu fulani ndio awe mpigaji, kwenye swala la corner tunataka mtu fulani, kwenye swala la kufra tunataka mtu fulani. Nataka nijue upande wako Hilaire, wewe kwenye timu yako umepewa majukumu gani kwenye hivi ambavyo nilivyovitaja hapa?
mimi huwa sipigi penalty sababu sipendagi kupiga penalty. Naweza nika create penalty mwenyewe na nikampa mwenzangu apige. Lakini upande wa free kick huwa napenda sana na nishafunga baadhi ya free kick fulani, na kuhusu kona huwa napiga pia kona. Ndio.
Nikitoka huko turudi kwenye maisha ya kawaida, sawa? We ni mtu ambaye unacheza mpira na unasoma pia.
Ndio.
Tunaona ya kwamba mpira wa Ulaya kidogo unaendana na shule, inabidi ucheze mpira na uende shule. Unawezeje kumanage hizi situation? Kwa sababu kinyumbani nyumbani kijana akicheza mpira vizuri huku shule anakuwa hataki kusikia, lakini nyinyi hapa mnaonyesha kwamba Mpira inabidi ucheze mpira na uende shule. Hivi kwanza ni vitu vinasisitizwa unapaswa kuvifanya, na kama unasisitizwa unapaswa kufanya, unajimudu vipi muda wako kati ya kwenda shule na kufanya mazoezi pia?
Naam. Kwanza sisi naweza kusema mimi wazazi wangu wamenionyesha kuwa maisha sio mimi napanga maisha, ni Mungu ndo anapanga maisha. So siwezi kuchukua hichi nikaacha hichi. Ndio maana kwangu mimi masomo yana faida kubwa sana na mpira una faida kubwa sana, sababu hamna mwanajua kesho yake. Unaweza ukatamani kufanikiwa kwenye mpira lakini Mungu akuandikia huko. So na ninavyoupakia mpira hivyo hivyo ninavyoupakia masomo. Natia nguvu kwenye masomo sababu masomo yanaweza kanisaidia kesho. Unaweza kuwa hata mchezaji mkubwa lakini na masomo yakakusaidia pia. So vyote kwangu ina faida na manage vizuri sababu masomo huku tunaanza saa 2 mpaka saa 12 jioni. So nikitoka shuleni saa 12 jioni naenda kwa mazoezi, tunaanza saa 1 mpaka saa 3, saa 4. Unarudi nyumbani, unakoga, unakula, unapumzika.
Unapumzika ya.
Ndio.
Na nasikia ni sio kitu chepesi.
Yeah, sio chepesi.
Mpira ni kitu ambacho kabisa kina uzito fulani ndani yake.
Unapaswa kukipenda ili ufanye, sababu na ukiangalia siku za kupumzika ni samedi na dimanche, lakini kati ya hizo siku mbili uko na mechi katika siku moja.
Okay. Yeah.
So soit tuko na mechi dimanche na sometimes natokea uko na mechi dimanche, kama ni mechi ngumu samedi pia mnapaswa mfanye mazoezi asubuhi. So
Okay.
kuchanganya mpira na masomo, kwanza wewe unavipenda vyote na wewe uko na malengo na vyote viwili. Ndio maana nyumbani kama ulivyosema hapo awali, ukiandamana na kimoja kingine unaachana nacho.
Yeah.
Yeah.
We kama mchezaji, idole wako ni nani ambaye ulikuwa unapenda kumuona anavyocheza kiasi ambacho unasema natamani na mimi siku fulani nije kucheza kama yeye?
Mimi nampenda sana Shassir Nahimana na Sadio Mane
Shassir Nahimana na Sadio Mane.
na Ntibazonkiza Saido ni watu ambao wanacheza poste yenye nachezaga, sipendagi kucheza midfield namba 10, lakini wakocha kama wengi wanapenda kunitia hiyo sehemu, na huwa nikiangalia mpira wa Shassir akicheza hiyo nafasi nafurahia sana, ndio au Saido au Sadio Mane huwa nafurahia sana, na ni wajoro watatu ambao kama Shassir nimebahatika kumuona ningali mdogo sana.
Namba 10.
Kwanza nishapata bahati ya ushauri kadhaa wa Shassir. Alikuwa ananionyesha
Ya mnakuwa kwenye contact, mnawasiliana.
ya tushai kuongea hata kipindi niko nyumbani ningali mtoto, nilikuwa nacheza, alikuwa ananiambia usifanye hivyo, usifanye hivyo, yani alikuwa ananionyesha kuwa mpira sio kupiga chenga tu.
Ah, okay.
Mpira unaweza ukapiga chenga moja ukamwangalia mwenzako yuko sehemu nzuri ukampa mpira akafunga.
Kamba yeah.
Na ipi sehemu bora ya kupigia chenga, sio kila mahali utapiga piga chenga.
Utapiga chenga ya.
So ni mtu ambaye naweza kusema hicho kitu toka ningali mdogo mpaka sasa ni kitu ambacho kimenikuza na naona faida yake.
Okay.
So na naendelea kujifunza pia sababu ana video nyingi sana, naingia YouTube sometimes naangalia video zake, naangalia za Saido pia, japo Saido sijawahi kukutana naye hivi kupata ushauri wake.
Unaangalia ya. Ntibazonkiza Saido. Ya, ana quality nyingi. Miongoni mwa quality yake ambayo mimi huwa inanifurahisha ni the way anavyoipima kufra. Anapiga kufra kwa kiwango kikubwa sana.
Na mimi
Sasa wewe ni kipi ambacho unajifunza ukitizama video za Ntibazonkiza Saido?
ndo kitu nilikuwa nataka nikwambie hicho hicho kupiga free kick, na mara nyingi naangaliaga sana kwake, na ukiangalia video zangu za free kick zangu na ukiangalia zake kuna baadhi zinaendana kidogo, sababu naangalia mfumo anapiga, naangalia engo anavizia. Kwa mazoezi sometimes nakuwa naambia goalkeeper akae pale, najaribu kitu kama hicho. Na about mentality nakuwaga namwangalia sana Sadio Mane, mentality yake inakuwaga inanisaidia.
Okay. Ya Sadio Mane.
Yeah. Na uchezaji wake pia.
Sasa una umri wa miaka mingapi?
Kwa sasa umri wa miaka 18.
Umri wa miaka 18, tukichukulia mfano kama mchezaji kama Lamine Yamal ana umri kama wako ama unaweza kuwa unamshinda kama sikukosea. Na ni mchezaji ambaye timu ya taifa inamwamini, inamwita ili aweze kwenda kujiunga na timu ya taifa.
Na nakumbuka nikirudi nyuma Barcelona, timu ya Barcelona ilianza kumwamini na kumpa nafasi. Sisi wenyewe machi zake za kwanza hatukuamini kama anaweza akaja kuwa huyu wa leo, japokuwa alikuwa ana prove, lakini ulikuwa unaona bado hajawa mzoefu na kadhalika. Leo tuko na Hilaire mbele yetu, ni kijana ambaye ana asili ya Burundi na ana asili ya Senegal na anafanya vitu vikubwa. Ameshacheza na timu, ameshakuwa na experience ya kucheza na timu tofauti tofauti za hapa Ufaransa. Je, upande wako unajihisi kwamba umeshafikia ku niveau ya kucheza katika equipe nationale ya swate ya Burundi ama ya Senegal?
Nakumbuka kwanza kuhusu national team ya Senegal hapa naongeaga nao na washawahi kuniambia, nakumbuka ilikuwa mwaka 2023 kulikuwa na Coupe d'Afrique ya under 17.
Ya under 17.
Yeah, nimewahi kuongea nao, hata ukiangalia hapa wamenifollow Instagram na tunaongeaga, nitakuonyesha message kadhaa.
Okay. Okay.
Kuhusu kwa Senegal wanakuwa nipa kipaji kikubwa sana, wanipa kipaumbele na wanakuwa waniongelesha sana, na ukiangalia hata mavideo zangu ya mamechi manino kwa wana posti kule, so haiwezi kuwa kitu cha ajabu kukuona wanakuita, sababu ni tatizo nilikuwa ni passport ya Senegal. Hawezi kuita hujakuwa na passport ya Senegal. So kwa ngambo ya kule Senegal naweza kusema kama chochote kinaweza kikatokea, sababu kama nilivyokuonesha ni watu naongeaga nao wako karibu sana, na hata ukiangalia post yangu yenye like nyingi ni ambayo nime collaborate na account yao.
Wana wapo yaani wana contact na wewe.
Ukiangalia hii hapa, so unaona account yao Senegal na so naweza kusema kwamba kinanipa tumaini ya kujituma sana na kupambana, sababu ikiwa kuna watu wanaamini katika kitu unachofanya inaonyesha namna gani kujituma kwako kuna mwendelezo.
Yeah. Hiyo ni ya account yao ya Senegal. Okay. Yeah. Na mimi nikirudi hapo hapo kwenye swali, Hilaire ambaye anacheza soka kwa sasa, nahodha na anafanya mambo mengi sana na anaamini katika kipaji chake. Swali langu, je, ukiitwa na hizi timu za taifa, ikiwa labda ni timu ya taifa ya wakubwa ama ni timu ya taifa ya naweza kusema ya chini kidogo, we unahisi kwamba una utayari wa kwenda kuprove na kuitumikia nchi moja kati ya hizo mbili, kati ya Burundi na Senegal?
Kwanza mimi nimezaliwa Burundi, ni Mrundi kabisa. So ikiwa kocha wa Burundi yoyote under 20, under au senior, kama ataona kuwa kiwango changu kinakidhi mimi kuitwa na kucheza, mi niko tayari. Mi ni mchezaji ambaye nacheza mechi zote, siogopi mechi na muda wote ule naweza kuwa tayari, na kama ulivyosema kwa Lamine Yamal, ku Ulaya miaka haikonte mpira. Hata Mbappe nafikiri ashawahi kusema hivyo. Huko Ulaya ni kitu yani, mpe mtu bahati. Sijui kama umeona mechi ya Lens ya jujuzi, kuna mtoto wa miaka 16 ndo amefunga goli la kuwabeba Champions League.
Yeah.
Mtoto wa miaka under 17 tumecheza naye under 17, lakini alifunga goli la 1-0 Lens kuwa qualified kwenye Champions League.
Okay. Ndo alifunga goli la kuwafanya Champions League,
Inamaanisha ni timu imemwaminia ikampa chance, fursa, cheza, akafunga bao.
ikampa fursa ya. Na ukichunguza mpira wa sasa watoto wanapewa kipaumbele.
So mna mpira kitu kingine tena ni wakati na kila mtu na nafasi yake, na sio lazima kila mtu aonekane miaka 18, 19, 16, 15. Kuna wengine waonekana miaka mingi, kuna wengine waonekana miaka katikati, kuna wengine hawaonekani kabisa. So ni swala la muda na kuamini tu. Kama unaamini kwenye mipango ya Mungu, ni wakati wako utafika.
Okay.
Na kuhusu swala la national team, nafikiri ni viongozi wenyewe pekee akiona unafaa wanakuita na.
Yeah. Vijana ambao mnacheza mpira hapa Ufaransa, mwenye mna asilia ya Burundi mpo wengi, sawa? Na mfano wenu ni kama Yusuf Ndayishimiye. Yusuf Ndayishimiye ni mchezaji ambaye pia ana uasilia wa Burundi na yeye kabisa ipo kule juu ambao nyinyi wote mnatamani kucheza, ikiwa ni Ligue 1 anacheza katika timu ya Nice. Kwanza, swali la kwanza, Huwa unajifunza nini kutokana na Yusuf Ndayishimiye na motivation gani ambazo unazipata kwake, na anaweza kuwa na msaada gani upande wako kama professional player?
Cha kwanza, Yusufu ni kama ulivyosema ni mchezaji Mrundi anayecheza hapo Ufaransa, na kwanza tunajivunia sisi wote kama Warundi kuwa na mchezaji Mrundi anayetuwakilisha kwenye ligi kama Ligue 1 la Ufaransa.
Kabisa.
Tuko proud ya kumuona na anacheza pale na anatuwakilisha. Na kitu kingine anatumotivate anavyopambana, kama unavyojua alikuwa majeruhi, lakini kwa sasa amerudi na amerudi kuitumikia timu ya taifa. So hicho chote kinakuonyesha ni namna gani anajituma kwenye career yake, na anatufanya sisi tuweze kumuiga yani namna ya kuwa strong na kujituma. Na kingine kuhusu msaada kwangu, anatusaidiaga tu sana vijana ushauri, na sio mpaka akwambie direct, iko na interview yake anaongelea jinsi tunapaswa kujikomporte kama alivyojikomporte yeye.
Kujinani, comporter, yeah. Yeah, of course, of course.
Ya, sio mpaka msaada uongee naye direct au akupe kitu.
Yeah.
Na niko hata na botini nyingi nacheshaga ni zake yeye, zimetoka kwake kama zawadi tu, na sio mimi tu, ni vijana kama wengi anaweza akasaidia tu akwambia huko mchezaji chukua kiatu itakusaidia.
Ana wasupport.
So ni kitu kikubwa sana kwetu, tunafurahi na tunashukuru na tunajivunia uwepo wake hapa kama Warundi, kama vijana,
Yeah.
kitu kizuri.
Na upande wako sasa una malengo gani? Sawa na yani kwenye career yako ya football una malengo gani na una changamoto gani ambazo unapitia kama mchezaji?
Malengo yangu mimi ni kucheza professional league.
Okay.
Iwe Ligue 3, iwe Ligue 2, iwe Ligue 1, ila nifike tu na nionyeshe kipaji changu na niweze kuishi kupitia mpira. Yaani hiyo ndio kazi yangu, nakuwa namuomba Mungu sana hicho kitu, na inshallah siku moja kitafanikisha.
Inshallah, inshallah.
Na kuhusu changamoto
Na changamoto unazozipitia.
ziko nyingi. Mara nyingi huwa napata majeraha na sisubiri muda wa kupona halisi ili kurudi uwanjani, na ni kitu naweza nikashauri vijana wenzangu, unapopata majeraha kama unapaswa kukaa mwezi au miezi miwili, inabidi urespect, sababu nishaona madhara yake, naumia, wananipa miezi miwili au moja naenda kabla ya na force kurudi
Una force kurudi mazoezini kabla haujapona kwenye ule muda ambao walikupangia.
ndio, alafu baada ya muda kadhaa unakutana tena pale pale ulipoumia, unaumia, unazidisha injury, sababu baadaye inakuwa matatizo.
Yaani unazidisha injury.
Na changamoto ingine tena ni kuna muda unakuwa hauko vizuri kwenye game. Mimi kuna game ambayo pasha kuja agent kuona mechi yangu, na imekuwa baadhi ya mechi mbaya zangu nilizowahi kucheza. So hizo zote ni changamoto. Cha kwanza unamtia aibu aliyoalika wale kuja kukuona, na kingine wewe peke unakuwa na aibu timu yako imefungwa. Lakini kama ulivyoita changamoto, changamoto ni kitu ambacho hauwezi kuepuka.
Yeah. Nikikwambia unipangie timu yako 10 bora pendwa ambayo unaweza ukapenda inavyocheza, unaweza ukanipangia ipi kuanzia labda kwa goalkeeper mpaka kwa mchezaji mshambuliaji?
Okay. Goalkeeper naweza nikamweka Justin.
Justin. Okay.
Justin alikuwa anachezea Bumamuru, gardien wa Bumamuru, ndugu yake ya nani, namsahau mkubwa wake.
Okay.
Naweza kumtia Justin au Mutombo.
Okay.
Tuchukue tu namchukua Mutombo.
Okay. Goalkeeper Mutombo.
Goalkeeper Mutombo, nyuma beki, namjua nani, Lucho.
Okay. Lucho, okay.
Lucho na Yusuf pembeni.
Beki unamjua Lucho na Yusuf Ndayishimiye.
Lucho na Yusuf Ndayishimiye, naweza nikamtia Lucho na Yusuf Ndayishimiye.
Yaani hapo tumeshampata goalkeeper Mutombo, beki Lucho na Yusuf Ndayishimiye, and then
Beki Lucho na Yusuf. Pembeni, kushoto na naweza nikamtia Kadogo.
Kadogo Emery.
Yeah.
Okay.
Huku kulia ni kijana ambaye anacheza kwenye timu ya Aigle Noir. Naweza nikamtia, anaitwa Kevin.
Anacheza timu Kevin.
Yeah.
Okay.
Katikati naweza nikamtia Steve Zigamasabo,
Steve Nzigamasabo.
Piero,
Okay.
Piero Masare.
Pamoja na Ndio.
Okay.
Pamoja na Shassir.
Na Shassir.
Pembeni naweza nikamtia Saido pembeni.
Saido Ntibazonkiza.
Ndio.
Okay.
Nikamtia huku pembeni nimewahi kuona pia Mohamis, sijui kama unamfahamu.
Mohamed Hamisi, Ya, namuona ya.
Anacheza Ulaya. Nilikuwa nifurahisha sana. Naweza kumtia Mohamed Hamis. Alafu kutisa Mavugo Lodi.
Kutisa ukamtia Mavugo Lodi.
Yeah.
Okay. Haya, mi nataka nikupe nani kidogo, challenge kidogo katika wachezaji ambao hawana mipaka kidogo. Tunaenda kwenye upande wa na kutajia jina la mchezaji na mwingine, alafu unampasisha ambaye wewe unahisi kwamba ni bora zaidi ya mwingine.
Okay.
Tunaenda upande wa mchezaji wa Liverpool, ni defender anaitwa Virgil van Dijk.
Yeah.
Virgil van Dijk, William Saliba.
Naenda na Virgil van Dijk.
Virgil van Dijk, Ruben Dias.
Naenda na Virgil van Dijk.
Virgil van Dijk, Ibrahim Konate.
Naenda na Virgil van Dijk.
Virgil van Dijk na William Pacho.
Kwa sasa namchukua Pacho.
William Pacho, Yusuf Ndayishimiye.
Namchukua Ndayishimiye, ni Mrundi kama mimi.
Haya, Ndayishimiye Yusufu na mchezaji Alessandro Bastoni.
Yusuf Bastoni simfahamu.
Ndayishimiye Yusufu na Marquinhos.
Marquinhos.
Marquinhos Cubarsí.
Marquinhos.
Marquinhos Anthony Rodrigo.
Marquinhos.
Marquinhos Upamecano.
Upamecano.
Upamecano David Alaba.
Upamecano.
Upamecano na Gabriel.
Namchukua Gabriel wa Arsenal.
Yeah. Basi mi nashukuru sana kuona tumeishia hapo kwa Gabriel wa Arsenal, na kitu ambacho naweza nikasema kwa kumalizia hapa, nimekuwa na kijana wangu, ni mchezaji ambaye anacheza mpira hapa Ufaransa, ni Nahimana Hilaire. Na imani nyinyi ambayo mmetufuatilia mmesikia mambo mengi sana kutoka kwa Nahimana Hilaire na the way alivyofika hapa Ufaransa, alicheza mpira wa Ufaransa mpaka hii leo bado ni mchezaji ambaye anacheza hapa mpira. Umri wake ni miaka 18. Ametuprove na kutuambia kwamba yupo tayari ikiwa timu ya taifa ya Burundi itamhitaji ya kiwango chochote, yupo tayari kuitumikia nchi yake ya Burundi, na ipo en contact pia na timu ya taifa ya Senegal. Basi haya ni masuala ambayo tutawaachia watu ambao wamejizatiti kwenye hii hali, ikiwa wataweza kumcontact Nahimana Hilaire, contact zake zipo. Ni mchezaji ambaye ameshafanya mambo mengi sana, amesha katika kiwango chake na timu ambazo ameshacheza, ukimfuatilia utaona vitu ambavyo ameshavifanya. Kwa wewe ambao unatufuatilia, bado tuna interview nyingi sana ambazo tutakuletea vijana ambao wanacheza hapa Ufaransa, labda we hauwafahamu, utaweza kuwafahamu kutokana na hichi kipindi chetu. Ambaye anayetufadhili mpaka sasa ni Jabir Fashion Designer. Jabir Fashion Designer huyu ni professional designer ambaye ni anafanya ubunifu wa mavazi tofauti tofauti na kadhalika. Ningependa kuchukua fursa ya kuwashukuruni sana kwa wewe ambaye hauja subscribe, usitizame video yetu bila kusubscribe, kwa sababu ukisubscribe unatupa nguvu sisi ya kuendelea kufanya mahojiano na watu tofauti tofauti na kukupa burudani wewe ambaye unayetufuatilia. Basi tunakuomba ubonyeze hiyo sehemu ya kusubscribe ili tuweze kukuletea interview tofauti tofauti baadaye au baada ya hii ambayo tumeifanya leo. Nawashukuruni sana, asanteni sana kwa mara nyingine tena. Thank you so much guys.